Naam, habari za saizi, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru, lakini siku hii ya leo nina machache ya kuzungumza na kuweza kuelimishana juu ya yale ambayo yanayotokea katika mitandao ya kijamii yanayozungumzwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa. Hatua ya kwanza moja kwa moja nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mwingi wa rehema, ambaye ameweza kuniwezesha mimi na yeye unanitizama kuweza kupata hichi ama kusikia hichi tunachokisikia. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, na pia tuombee wenzetu waliokuwa hospitalini, lakini pia tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bila kuwasahau wale waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Leo nitaenda haraka haraka kidogo kutokana na muda ambao tulikuwa nao, muda kidogo wa tofauti. Jambo la kwanza nitazungumzia kauli ya mwenezi wa CCM Amos Makalla. Kauzi moja, mitatu. Na moja kwa moja tutaanza kuyazungumzia machache ambayo yamezungumzwa na baadhi ya watu hususan wanasiasa. Mimi kama mwanaharakati naweza nikasema jambo lifuatalo ni jambo muhimu na ni jambo kubwa sana. Jambo la kwanza nitaendelea kuwasema Chadema kwanza walivyoenda Unguja, nikitoka hapo nitawazungumzia wakiwa Mbeya na kauli kadhaa ambazo wao wanajifanya kwamba zimewakwaza, zote nitazigusia. Kwanza kwa upande wa Zanzibar Chadema wasijichanganye, ili niwaambie wazi. Kwa upande wa Zanzibar Chadema bado haina mvuto na wala haina ladha, kwa sababu Chadema ilishaonekana ni chama chenye watu wenye kutia chuki watu. Ni chama chenye kutia chuki wananchi na serikali yao. Ni chama kisichokuwa na nia njema ndani ya taifa. Ishajulikana. Kwa Unguja watu wameshaelimika, wameshajua Chadema, hata Tanzania bara pia. Na kwa watu washaelimika wameshajua Chadema ni chama ambacho si chama salama. Ni chama chenye kujaza chuki, ni chama chenye kugombanisha baina ya wananchi na serikali yake. Kwa wale ambao wanakumbuka mwaka 2002 nini kilichotokea Zanzibar? Watu wengi Zanzibar walijifunza kupitia siasa za chuki ambazo zinazoenezwa na Chadema, na hawa Chadema wanakopi na kupesti kwa sababu Unguja wamekuwa ni wataalamu wa kuifahamu siasa. Yaani Zanzibar watu wanaifahamu vizuri sana siasa. Siasa za aina zote Unguja ama Zanzibar zilikuwepo. Tunapozungumza siasa za chuki zilikuwepo mpaka zikapelekea yalitokea mambo mengi sana kwa sababu ya siasa za chuki. Kwa sababu lengo na makusudio linapokuwa swala la kisiasa, chuki huwa zinatakiwa ziweke pembeni, siasa iwe siasa. Leo mimi nikimsema Lissu, tukikutana kesho tunasalimiana, na maana tunashindana kwa hoja. Lakini Chadema kwa uelewa wao binafsi hichi kitu hawakielewi, kwa sababu wakimuona kiongozi wa Chama cha Mapinduzi au wakimuona Bwana Ahmed Kombo wanaingiwa na chuki ya moja kwa moja kwamba wanamchukia Bwana Ahmed Kombo. Ndio maana nasema Chadema bado hawajajua siasa. Ndio maana walivyoenda Unguja wakataka kuleta siasa yao ya chuki. Bahati mbaya ya kwamba niseme hawakupata mwitiko, na Wazanzibari hawakumuitikia Heche wala hawakumuitikia Lissu. Wametoka kule. Ndio maana katika mkutano wao wanaodai no reform no election haujazaa matunda ya aina yoyote. Ndio maana hawazungumzii kuhusu safari waliokwenda Unguja, ni kipi ambacho wao binafsi walichokivuna. Laiti kama ungekuwa wamekivuna kitu, wangetolea mfano kwamba Zanzibar tumekwenda, tumeweza kuvuna 1, 2, 3, 4, 5. Lakini wanaogopa hata kuzungumzia, ni aibu. Mimi najua wazi kwamba walienda kuomba radhi kwa makosa waliyofanya ya ubaguzi ambao waliueneza kina Tundu Lissu dhidi ya watu ama wananchi waliokuwa Zanzibar. Ushanifahamu? Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa Zanzibar Chadema imefeli na haitakaa ikafanikiwa. Wakimwangalia Zitto Kabwe na chama chake cha ACT pamoja na makamu wa kwanza rais wa Zanzibar, wataiangalia namna ladha ya siasa ambayo inaendeshwa Unguja ni tofauti na ladha ya siasa inayoendeshwa Tanzania bara. Tofauti kabisa. ACT wasipoburuzwa na Chadema, bado kitaendelea kuwa na chama chenye ushawishi kwa baadhi ya watu. Ushanifahamu? Kitakuwa ni chama chenye wananchi kidogo kwa kule Zanzibar. Lakini wakisema wafate Chadema, hata ACT Zanzibar inakwenda kupoteza watu. Inakwenda kupoteza watu, watu wote watahama, watahamia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na haya nazungumza leo, naombeni muyahifadhi. Kama mnabisha ACT, wafateni misimamo ya Chadema.
Nendeni na akili za Chadema, kwa sababu Chadema ni watu wa kupayuka payuka, ni watu ambao wakizungumza yani wanakosa hoja. Unajua mtu anaongea kwa hasira siku zote huwa ana hoja, ni mtu ambaye anapayuka, ajue anachokizungumza. Unakuta pointi moja na afanya repetition inaweza ikarudi mara 6 mara 7. Ushanifahamu? Kwa kiufupi kwamba ACT nyinyi huwa mnakuaga na hoja, mnaikumbusha serikali, bwana hapa kuna 1 2 3 4 5, mnafanya. Niliwaona kwenye jambo la bandarini, bandari, kipindi cha DP Chadema wao wanalalamika tu, lakini mlifanya research, mkaenda mkajiridhisha na mkatoa tangazo kabisa, mkazungumza press yenu mkaisponsor kabisa ya kwamba serikali ina nia njema. ACT kama ACT. Ndio maana hata Dr. Hussein Mwinyi anafanya vizuri, Dr. Samia anafanya vizuri, kwa sababu ACT mnatoa maoni kwamba Chama cha Mapinduzi fanyeni 1 2 3 4 5. Chama kinaongozwa na binadamu, kuna mambo mengine wataweka sawa, kuna mambo mengine ndio hivi. Lakini jukumu la chama cha upinzani ni kukumbusha chama tawala, lakini si kutia chuki wananchi kukichukia chama tawala, kwa sababu tunapozungumza mimi leo hii, Tundu Lissu anaongozwa na Chama cha Mapinduzi, Heche anaongozwa na Chama cha Mapinduzi, Zitto Kabwe anaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Watu wote wa upinzani hivi sasa wanaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kama wana mafanikio ya kimaisha, na maana wanafanikiwa kutokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo walienda Unguja kwa ajili ya kwenda kutia chuki, lakini bahati nzuri hawakuweza kufanikiwa. Sasa kuna jambo kidogo limeibuka hapa katikati. Nimemsikia mwenezi wa CCM akizungumza hapa. Nataka niwasaidie kidogo kwa uelewa wangu kwa kile alichokizungumza kwamba Chadema wanahangaika kukusanya pesa za tone kwa ajili ya kwenda kununua ugonjwa Mpox au Ebola. Hapa nitajaribu kuwasaidia kidogo, maana inawezekana yeye akufafanua, ndio maana watu wengi wanamshambulia. Mimi naweza nikasema kwamba namuunga mkono Amos Makalla. Kwanza tujue tu kwamba haropoki, anazungumza kitu anachokimaanisha. Huyu ni kiongozi wa chama tawala, chama chenye serikali. Ina maana hawezi kwenda kusimama kwenye jukwaa akazungumza uongo. Anachokizungumza ni kitu faswaha, ni jambo ambalo yeye ana ushahidi nalo na ni jambo ambalo yeye binafsi ameliamini. Ndio maana kaja kuwaambia wananchi, pesa mnazotoa ndani ya Chadema za tone tone, mshanifahamu, zinakwenda kununua ugonjwa wa Ebola ili mradi uchaguzi usifanyike. Lengo la Chadema la kusema no reform no election, target yao kubwa nchi isifanye uchaguzi. Sasa wanahangaika kwa hoja hii hapa, nilichokielewa ina maana kwamba wanahangaika kuhakikisha kwamba Tanzania uchaguzi usifanyike, walete janga lolote, walete matatizo yoyote, lakini wanashindwa kwa sababu nchi ina dola. Unaona, wanashindwa kwa sababu nchi imekamilika. Ina maana mpaka Amos Makalla anapata hizi taarifa, ina maana tayari nchi imeimarika. Kwa nia ovu wanaotaka kufanya Chadema hawataweza kufanikiwa kwa sababu nchi imekamilika. Napokuambia nchi imekamilika, nchi imekamilika, ina vyanzo vyote vya taarifa. Ndio maana leo Amos Makalla ameamua kuzungumza uwazi. Lengo la Chadema kuleta lengo la Chadema kwenda kwenye mfumo wa no reform no election, kwa sababu kama tutakumbuka hapa siku mbili tatu hizi Sugu alisema ya kwamba, alisema dhahiri kabisa, yani ingekuwa kama hakuna uchaguzi, kwani watu si tungekwenda kulima mpunga? Ushanifahamu? Kuna kauli moja alitumia kama ni mpunga au aidha. Ushanifahamu? Alitumia hii kauli akimaanisha kwamba wataingia kwenye uchaguzi. Yeye akimaanisha kwamba wataingia kwenye uchaguzi. Lakini lengo la Chadema na kwamba kama hakuna mabadiliko wao hawataingia kwenye uchaguzi. Siku zote serikali haiwezi kwenda kutekeleza matakwa ya chama kimoja. Serikali haiwezi kutekeleza kwenye matakwa labda ya vyama viwili, wakati nchi ina zaidi ya vyama 19, ina vyama 19. Kati ya vyama 19 chama kimoja wapo ndio iko chama cha Chadema. Kwa hiyo chama cha Chadema kina nguvu kuliko vyama vyote. Ina maana kauli ya chama cha Chadema iheshimike kuliko kauli ya vyama vingine. Jibu ni kwamba hakuna. Maana wanasema wengi wape. Wengi hawajataka kwenda kwenye mifumo yao au kwenye kampeni yao, no reform no election. Kwa hiyo wanachotaka kuhakikisha kwamba watafute kamkwamo kwa kamkwamo, kama kweli wanakwenda kununua Ebola wakanunua Ebola, kama wanaenda kununua kitu fulani, ili mradi wakwamishe, lakini ni ngumu, hawataweza kufanikiwa kwa sababu nchi ni nchi ambayo imejipanga, ni nchi ambayo iko salama kabisa, ni nchi ambayo imejiimarisha kiusalama. Ndio maana mwisho wa siku wataishia kupiga kelele kwenye majukwaa. Ndio maana mwisho wa siku Watakuwa na repetition za mazungumzo kwa sababu hoja hawana. Ukimwona mtu anazungumza jambo moja anarudia mara tatu, anarudia mara nne, jibu ni kwamba hana cha kuzungumza. Anazungumza nini? Jibu hana cha kuzungumza. Kwa kauli ya mwenezi wa CCM Amos Makalla ni kauli ambayo haipaswi kupuuzwa. Kila mmoja anapaswa kuweka kichwani, Chadema hawajawahi kuwa na nia ya heri ndani ya taifa hili. Niwaambie ukweli. Hawana tu ujanja kwamba watapitisha wapi wa maradhi yao, watapitisha wapi hilo tatizo lao, kwa sababu nchi ina mifumo. Ushanifahamu? Wanashindwa watapitisha wapi? Lakini Chadema, Lissu huyu alishakubali kuingia mkataba na mashetani. Inaenda kwenye kitabu cha Dr. Slaa waliomrejesha kwenye chama cha I say, Watanzania mbona mnaburuzwa hivi na vyama vya upinzani hivi? Watanzania hamuna kumbukumbu. Nendeni mkakichukue kitabu cha Dr. Slaa. Unajua mimi mpaka leo nimemshangaa sana Dr. Slaa. Nimeamini kweli siasa ndio maana wananchi nasema kwamba tunapaswa kuwa makini sana. Sisi kina Kombo tukijaribu kuwaeleza haya mambo, mnatuona kama sisi ni watu ambao tunaropoka, hatuzungumzi maneno ya maana. Lakini turejee katika kitabu cha Dr. Slaa kuhusu Tundu Lissu tu kwanza. Tutarudi kwanza kwa Makalla huko kwanza. Twende tu kuhusu tu Tundu Lissu. Alishamkoti ama alishamwandika, mimi namkoti nani? Dr. Slaa alishamwandika. Tundu Lissu alishakubali kuingia mkataba na mashetani ili Watanzania wamwage damu ili yeye aweze kupata dola. Hii kauli ipo ndani ya kitabu cha Dr. Slaa, na pamoja na Dr. Slaa amehamia ndani ya chama hicho cha Chadema, amerudi tena ndani ya chama hicho cha Chadema, lakini kitabu hichi bado anaendelea kukiuza. Ina maana anathibitisha maneno aliyozungumza ndani ya kitabu cha Nyuma Pazia ni maneno fasaha. Ndio maana nasema Tanzania hakuna vyama vya upinzani, kuna wapiga kelele. Kama mtachukia mchukie, lakini nawaambia uwazi, Tanzania hakuna vyama vya upinzani, kuna watoa taarifa. Hivi ndio maana akasema Chadema hakuna chama hapa, hakuna chama. Nitakuja kuyazungumza mambo yaliyokuwepo huko ndani. Nimalizie kwanza kwa ndugu yangu Makalla hapa kwanza alivyoachapa. Kiuhalisia watu wengi nimemwona Azbert Ngurumo anamlalamikia Makalla. Nimeona baadhi ya watu wanamlalamikia Makalla. Makalla jamani, kabeba kofia ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ndicho chama kilichobeba serikali. Ina maana wameshafanya investigation za kutosha, washafanya maana uchunguzi wa kutosha, wameshaona baada ya investigation hiyo ama research ikaonekana Chadema wana nia hii. Ndio maana amekuwa na ubavu, amezungumza kwenye halaiki ya watu. Nyinyi vitu ambavyo ni vya kweli mnachukua kama ni vitu vya uongo uongo, mtu katunga tu maneno ili mradi awachape tu Chadema. Hapana. Chadema walikuwa na kashfa nyingi, nyinyi mmekuwa mashahidi. Walikuwa na mambo ya ajabu mengi, wote mmekuwa mashahidi. Ushanifahamu? Leo mnaenda kumpuzia Makalla. Kwa mimi niseme tu kwamba kauli ya Makalla ni kauli faswaha, kwa sababu mimi nikikoti kitabu cha Dr. Slaa kilichomzungumzia Tundu Lissu, Tundu Lissu alikubali kuingia mkataba na mashetani kwa lengo la kumwaga damu ya Watanzania ili wao waweze kushika nyadhifa za uongozi, na maana washike nyadhifa ya nini? Ya urais. Tundu Lissu huyo. Na haya kama nayasema, kama mimi hamniamini, nendeni mkachukue rejea, mkarejea kwenye kitabu cha Dr. Slaa. Nendeni reference zipo. Hatuzungumze maneno ya kutunga. Dr. Slaa kaandika hichi kitabu. Kwa hata anapozungumza leo Makalla kusema ya kwamba Chadema wanataka kuleta ugonjwa wa Ebola na wanachangisha pesa walete ugonjwa wa Ebola na kadhalika, wana maana yao, ni kweli, kwa sababu Tundu Lissu alikubali kuingia mkataba na shetani wa Tanzania wapoteze damu bila kujali, kwa sababu nafasi ya uongozi. Leo mnampinga nini? Mnampinga nini Makalla? Jibu ni kwamba ni sahihi kabisa, kwa sababu Tundu Lissu anajulikana. Heche na wenzake wote wanaburuzwa kwa sababu wanaburuzwa na Tundu Lissu. Na ushahidi wa kwamba wanaburuzwa, wanachadema waliokuwepo sasa hivi wamekuwa ni mashahidi kwamba anachokitaka Tundu Lissu ni hicho hicho, hakuna mtu kupinga. Amezungumza wazi kwamba anachokitaka Tundu Lissu ni hicho hicho, hakuna mtu kupinga. Na sasa hivi tu Tundu Lissu alichokielewa, timu Mbowe wanamuundia tume ya kumfukuza yaani wanataka kumuundia tume ili wamuondoe wenyekiti. Kwa sababu gani? Nakuja kuzieleza hapa. Kuna mkanganyiko sasa hivi ambao ndugu zanguni msiouelewa. Kuna mkanganyiko mkubwa sana ambao upo, ama mvurugano upo mkubwa sana ndani ya chama hicho. Chama hicho mpaka hivi sasa timu Mbowe na timu Lissu bado hawana mahusiano mazuri. Na maana ukiangalia katika nafasi hii, uongozi ule uliokuwepo, kuna madhaifu fulani hata katika safari zao hizo walizoenda Nyasa, walizoenda Unguja, utaona kuna madhaifu makubwa sana ambayo yapo. Kipindi hiki ilikuwa ni kipindi cha kujiandikisha. Ndio maana nasema Chadema sasa hivi wameshakata tamaa kuhusu uchaguzi wa mwaka 2025, na wao wenyewe wanashindwa tu kusema mitano tena. Ila ndani ya nafsi zao wanasema Dr. Samia mitano tena. Lissu anasema ndani ya nafsi yake kabisa, Rais Samia mitano tena. Wanasema. Heche anasema moyoni mwake kabisa, Rais Samia mitano tena. Wote viongozi wa Chadema wakubwa wanasema kabisa Samia mitano tena. Kwa nini nazungumza haya? Nazungumza haya kwa sababu gani? Wanasema Samia mitano tena? Wameshakata tamaa kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 hawatashinda kwa sababu kwanza zoezi la kujiandikisha hawakusimamisha wakala. Hili zoezi tu la kujiandikisha lenyewe hawakusimamisha wakala. Wao ni watu wa kugoma, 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 kugoma. Ndio maana nilizungumza katika mada zangu za nyuma nikasema wanachama wa Chadema, ameni ndani ya chama cha Chadema. Chama hiki watu wanalenga kupiga pesa zao tu. Wameanzisha hiyo issue ya tone tone kwa lengo la kununulia Ebola, kwa lengo la kununulia Mpox, ama Kala amesema. Ushanifahamu? Lakini pia hapo hapo lengo yengine ni kwa ajili ya wao maisha yao, watekeleze mambo ndani ya maisha yao. Ushanielewa? Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba kuna mkanganyiko ndani ya chama cha Chadema, kuna mvurugano. Napozungumza kuna mvurugano, kuna mtifuano ndani ya chama hicho. Inapozungumza hivi sasa timu Mbowe wanaenda kugombea, ili nawaambia uwazi. Na hapa ndugu yangu Boniai utaniwia razi, nitakutaja. Boniai anagombea Ubungo, ili nawaambia sasa. Na Sugu anagombea, haijalishi hiyo no reform no election, haijalishi no reform no election ni sanaa tu inayotumiwa baadhi na viongozi wao hao, ni sanaa tu. Sugu amesema na kwenda kugombea, wakajaribu kumkanya, kwa nini hivi na hivi, sisi bila hicho hatuwezi kugombea. Ushanifahamu? Hicho walichokikusudia ni CCM wasipo, serikali ya CCM isipotuletea kitu fulani hatuwezi kugombea. Hivi kweli ni akili timamu kweli? Serikali inaendeshwa na chama cha tawala ambacho wewe mpinzani ni chama chako cha upinzani. Hivi kikutengenezee mazingira mazuri wewe ili wewe hapo ili aondokewe na dola yake, hiyo ni akili ni maji? Jibu kwamba hayo ni maji. Kwa sababu serikali inaendeshwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kuna ilani inatekelezwa ndani ya serikali. Na serikali haiwezi kubadilisha system yetu kwa sababu ya Chadema, kitu ambacho hakipo. Laiti kama vyama vyote 18 viseme, maki siku 19, vyama 18 viseme hapana, no reform no election, wote wakaimba nyimbo moja. Angalau pale kidogo Chama cha Mapinduzi kitasema hapana, kwa kuwa wote wengi wapi. Ushaelewa? Kwa kiufupi kwamba ndani ya Chadema sasa hivi kuna mpasuko, tena mpasuko ambao ni hatari kubwa sana. Kuna watu wanadai mafao yao, makatibu wa kanda wale sijui mpaka leo hawajalipwa. Nakwambia chama kina mpasuko. Napozungumza chama kina mpasuko, mimi huwa nazungumza, nilimwambia Mbowe kipindi cha nyuma, Tundu Lissu anakugeuka, sikueleweka wala hakunielewa. Lakini leo Mbowe akikaa akiangalia klipu zangu za miaka 3 au miaka 4 nyuma, anakumbuka huyu kijana alizungumza, taarifa anazipata wapi? Mimi binafsi huwa nasoma psychology na maneno ya mtu anayozungumza. Najua huyu ana tatizo fulani. Kwa kimsingi ndani ya Chadema kuna mpasuko mkubwa. Timu Mbowe wanakwenda kuingia kwenye uchaguzi, Timu Lissu ni wamepanga kwamba timu Mbowe wakiingia ndani ya uchaguzi na wao watafanya maarifa kuwaondoa timu Mbowe kabla ya muda wa uchaguzi. Ndicho kilichopo. Kuna wabunge nani, kuna wale wadada wale wanaotaka viti maalum, na wao pia wameanza kuvimendea, wameanza kuvitolea macho. Ushanifahamu? Kwa mimi niseme tu kwamba Chadema bado hakuna chama, bali ni genge la wapiga kelele. Kwa sababu hata kutoa taarifa hawatoi taarifa, sasa hivi wanapayuka tu. Wanapayuka tu. Yaani hawana hoja za msingi. Nije tena kwa kumalizia kwa kusema ya kwamba nimewashangaa tena, ndio maana nasema Chadema nitaendelea kuwapiga spana sana, sitawaacha. Nimewashangaa kumleta mtu ambaye mlimkataa. Sipendi kukumbusha watu waliotangulia mbele ya haki, lakini kina Tundu Lissu ni watu ambao walipinga sana ujio wa mzee wetu Lowassa, kwa sababu walimuita majina waliomuita wao.
Kina Tundu Lissu walipinga, kwa nini aje? Lakini mwisho wa siku walikubali na wakamsingizia Mbowe ndiye chanzo haya yote. Ikaenda enda ikaenda enda, wakampa jina baya. Baadaye Dr. Slaa walimchapa sana Chadema. Dr. Slaa huyu ambaye Tundu Lissu alimsema vibaya sana Dr. Slaa. Alimnanga sana Dr. Slaa kwamba anatumika, kanunuliwa, sijui na nini. Yule mzee msaliti, mzee ana maana. Na Dr. Slaa naye akawakanyaga sana Chadema, kwamba hamna chama, ni chama cha watekaji. Kilichoandika utekaji ndani ya kitabu cha Dr. Slaa ndio kimeandika Chadema ni watekaji. Akaja akamwandika na Tundu Lissu, kila kiongozi aliandikwa na madhaifu yake. Tundu Lissu alisemekana kwamba alikubali kuingia mkataba na mashetani ili Watanzania wapoteze damu, yeye apate nafasi ya urais mwaka 2020 sijui. Mnanielewa sijui? Huyo Dr. Slaa. Leo nimeshangaa eti wamempokea Dr. Slaa kwa vifijo. Wamempokea Dr. Slaa kwa nguvu zote. Je, kilichopelekea sasa hivi wamwamini ni kitu gani? Hoja ndogo tu. Kilichopelekea wamwamini Dr. Slaa ni nini? Wanijibu. Ndio maana nasema kwamba bado hakuna chama. Bado hawajui nini wanataka. Watapiga kelele mpaka kozi itawakauka. Hakuna wananchi watakaounga mkono Chadema kwa sababu wao wenyewe hawaeleweki na hawajui wanataka nini. Unaona katika mikutano yao wananchi hata 1000 hawafiki. Nimeona shoti za droni, wao wamegoma kurusha droni na walikuwa na droni ndani ya msafara wao. Lakini kuna mtu mmoja pale pale karusha droni. Tumeziona picha za droni, hakuna watu, ushawishi hakuna. Ndio maana nilisema Tundu Lissu Heche anasema hivi, mitano tena kwa Dr. Samia. Wanasema mitano tena kwa Rais Samia. Ndani ya nafsi zao wanajua kabisa hawana sifa ya kupita kuwa viongozi. Sioni sababu mimi kwa upande wangu kumrudisha tena ndani mule Dr. Slaa. Dr. Slaa ambaye ameandika machafu na uozo wote waliofanya Tundu Lissu. Ameandika uozo wote uliofanywa na Chadema. Inapoguswa Chadema jamani, ina maana umeguswa wewe, kila mwana Chadema umeguswa. Ndio maana nasema wananchi mnaoishabikia Chadema, mnaotoa fedha zenu kwenye michango ya tone tone, jaribuni kidogo kuwa na kumbukumbu, acheni mapenzi ujinga. Kuna kitu kinaitwa mapenzi ujinga. Yaani unakipenda kitu hata kama cha ovyo. Tuachane na kitu kinachoitwa mapenzi ujinga. Tunapenda kitu cha ovyo tu. Ukiangalia ule huyu, wewe uliyekaa hapo, ndugu yangu uliyekaa hapo, unanitizama, ambaye ni mwanachama wa Chadema, mwenye mtaalamu wa kucomment message za matusi, niambie tokea umekuwa mpaka leo Chadema imekufanyia nini? Wewe umeifanyia Chadema faida nyingi tu. Umeifanyia hivi sana, umejitoa kwa ajili ya Chadema, umehangaika kwa ajili ya Chadema, umepoteza muda wako kwa ajili ya Chadema, umeumia kwa ajili ya Chadema, umegombana na ndugu zako kwa sababu ya Chadema, huku mkikunja ngumi wenyewe. Umefanya kila kitu kwa ajili ya Chadema. Lakini jiulize wewe, Chadema imekufanyia nini? Unapopata matatizo Chadema inakusaidia nini? Viongozi wa Chadema una play part gani kugusa maisha yako? Kuwa na shida leo, nenda kwa viongozi wa Chadema. Watakujibu kana kwamba wao sio viongozi. Watakwambia pambana na hali yako, utajua mwenyewe. Acheni kuwatengenezea watu fedha. Maana nyinyi wanachama wa Chadema mnawatengenezea viongozi wenu fedha. Mbona mnakubali kuwa watumwa? Njoeni kwenye Chama cha Mapinduzi, nendeni kwenye Chama cha Mapinduzi, chama chenye malengo. Nendeni mawazo yenu mkayapeleke ndani ya Chama cha Mapinduzi yaweze kufanikiwa. Nitoe mfano mmoja ili niweze kumalizia. Iko hivi, huu mfano nilishautoaga miaka 4 iliyopita. Iko hivi, siku zote unapotaka kuwa kiongozi eneo husika, kwanza we binafsi kabla hujashika nyadhifa ya uongozi, tengeneza mabadiliko kwenye kile kijiji. Tengeneza mabadiliko kwenye ile sehemu. Mabadiliko gani? Kwa vitendo, si kwa maneno. Si kwa chuki, kwa upendo. Ukitaka kushika nafasi, utashika kwa upendo. Ndio maana tukimwangalia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kashika kapata nchi kwa upendo. Kwa upendo wa Mungu mwenyewe. Bwana anamtunuku Rais Samia Suluhu Hassan kuwa kiongozi wa nchi. Kama alivyomtunuku Dr. John Pombe Magufuli kuwa kiongozi wa nchi. Mwenyezi Mungu kama alivyomtunuku Jakaya Mrisho Kikwete kuwa kiongozi wa nchi. Kwa sababu walikuwa na upendo kutoka ndani ya moyo. Walikuwa na nia ya dhati ya kwamba tukishika taifa hili tutaliongoza vyema kama wanavyoliongoza vyema. Tundu Lissu hatoshika hii nchi. Kama si Yaani nasema Tundu Lissu hatoshika hii nchi kwa sababu sisi wananchi hatutaki Tundu Lissu ashike nchi. Chama kimemshinda, udikteta umetawala. Anatishia kufukuza watu ndani ya chama bila taratibu za aina yoyote. Ndio maana wanasema Tundu Lissu ni dikteta wa uchwara. Ni kweli. Huyu huyu alitoka kumsema Dr. John Pombe Magufuli enzi za uhai wake. Lakini hii leo miiba imemrudia yeye, ndo anaambiwa yeye ni dikteta uchwara. Wanajaribu kwenda huko nje na nje washazibiwa mipaka tayari. Hawapewi tena misaada. Kwa hiyo tone tone ndo wanaitegemea wapate hela ya kula. Kwa sababu hapo Tundu Lissu hana kazi. Viongozi wengi hapa hawana kazi. Kidogo Heche, kidogo angalau anajitafuta tafuta kidogo. Kwa mimi niseme tu ndugu yangu Heche, ndugu yangu Tundu Lissu, nyinyi ni ndugu zangu, ni Watanzania, nina haki ya kuwakumbusha tuache siasa za chuki. Badilikeni ndani ya chama chenu ili wananchi wawapende. Chadema hampendwi, mimi nawaambia ukweli. Chadema hamupendwi na mtu yoyote. Mimi nawaambia wazi. Liwekwe jiwe, kiwekwe chama cha Chadema, jiwe litapasi kuliko Chadema. Sisemi hata uweke jiwe tu na Chadema, jiwe litapasi kuliko Chadema, kuliko Lissu. Lissu hana sifa ya kuwa rais. Lissu hana sifa ya kuwa kiongozi. Ndio maana amekimbia mapema kwa kusema no reform, no election. Anajua kabisa hakuna reformu zitakazofanyika. Kwa anajua kabisa reform hazitofanyika, hatutaingia kwenye uchaguzi. Hapo ndipo Chadema itakapopasuka na ngumi zitalika. Watu wamepoteza pesa zao kwa ajili ya kupata nafasi ndani ya Chadema. Watu wamehonga pesa nyingi ndani ya Chadema. Alafu leo unakuja kuambia no reform, no election. Watu wanataka nyinyi. Kwa mimi niseme tu kiufupi kwamba tengenezeni watu wawachukue kwa sababu ya faida yenu. Hii nchi niwape tu picha moja tu, au binadamu tulivyo, tuko hivi. Asili ya binadamu, huu mfano huu naombeni muishi nao sana. Asili ya binadamu ana kawaida ya kumchomekea mwenzake. Sema hiki. Yeye hataki kusema. Akisema namchadie, wewe ndio mtu sahihi. Na maana Tundu Lissu analewa sifa. Yaani vijana wengi wa Chadema wanalewa sifa kwamba ya vijana mnazungumza vizuri, sio mnafanya vizuri hivi na hivi hivi na hivi. Lakini wakikosea tu wakapata ile kwamba wakikosea wakitoka kwenye misingi ya sheria, kwa sababu wanajisahau, wanatengeneza kiburi, yanapowakuta matatizo wanahangaika wao wenyewe. Na mimi nasema Rais Samia ni mpole sana. Yaani mpole sana, ni mpole sana mama yetu. Yaani hawa hey, ingekuwa ni viongozi wengine mpaka sasa hivi nazungumza Tundu Lissu yuko ndani, Heche yuko ndani, nani yuko ndani, na uchaguzi unapita, kuna kelele ya aina yoyote. Lakini kwa kuwa rais ni mstahamilivu, amekuja na 4R, lazima wasikilize tu, kwa sababu ni wahangaikaji. Ni sawasawa mtu anayejidanganya kwamba mimi naweza kuogelea maji marefu, kumbe kabebwa tu anafanya hivi miguu. Akitoka hapo anaenda kwa hadithi, anasema kama mimi nimeogelea, kumbe kashikwa tu hivi, anaifanya anaogelea maji marefu. Ndio sawasawa na Chadema. Chadema ni chama ambacho bado hakina ndoto ya kushika nchi na ni chama ambacho bado hakijielewi nini kinataka, kuanzia viongozi wao bado. Na maana washauri wanachama, wananchi ambao ama wanachama wa Chadema wengine wa chini wale ni watu ambao wana future nzuri. Amieni Chama cha Mapinduzi mkatoe mawazo yenu, ila viongozi wenu hapo hamna kiongozi wa kushawishi wa kuweza kuwashauri jambo na mkafanya jambo. Kwa mimi kimsingi niseme Chadema imepasuka, Chadema haina mvuto. Mimi leo sina la ziada, asanteni kwa kunisikiliza.